Wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na tukiwa maeneo haya Busia County, maeneo karibu na Huduma Center, inaitwa eneo la Lukonyi hapa, karibu ya shule Lukonyi Primary School, na tuko sehemu hapa ya Kaosh, ambapo kwamba leo mada yetu ni katika kipindi chetu ya Fadhakir episodi ya 10, na mada ni kwamba ni madhara ya kutooa, effect ya watu ambao kwamba hawajaoa. Je, kuna madhara gani kwa vijana ambao kwamba umebaleghe, umefika miaka ya kuoa? Je, kuna madhara gani? Kwa sababu unakula unaona shiba, na pia lazima mwili uwe na stimu, uwe na mihemko fulani, na kama hujaoa, je, wewe hapo kuna madhara gani ya vijana ambao kwamba hawajaoa? Tuko katika eneo hili na tutaweza kuzungumza na wakazi wa hapa, hasa vijana na pamoja na wadada ambao tutakutana nao, tutaweza kuzungumza nao tukiingia maeneo ya sokoni. Ungana nami Ustaz Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani na kipindi chetu Fadhakir episodi ya 10. Yes. Ndugu yangu, habari yako?
Salama sana.
Mzima?
Niko mzima.
Unaitwa nani kaka?
Dennis Olado.
Unafanya shughuli gani?
Na General Washing.
Sehemu yenu hii pengine kazi yenu panaitwaje hii sehemu? Pengine mtu ana gari yake anataka kufika hapa lakini hajui atafika vipi, panaitwaje hapa?
Nyuma ya Posta Junction ya kwenda Lukonyi Boys.
Lukonyi Boys. Leo tuna kipindi chetu hapa ambapo kwamba kipindi chetu inaelimisha kuhusu vijana na jamii nzima. Vijana wengi ambao kwamba wana uwezo lakini hawajaoa. Je, hebu tupe madhara ya kutooa kwa vijana.
Okay, madhara ya kutooa kwa vijana cha kwanza ni ile hauna protection. Unajua ukiwa na bibi anaweza kukusaidia hata kama uko mgonjwa nyumbani umeshindwa kufanya kazi, anaweza kukusaidia.
Ndio.
Anaweza kukusaidia kwamba ujue unajukumika.
Ndio.
Unafanya kazi ukijua kuna watu wanakutegemea huko nyuma. Sasa umuhimu ni ile bibi anakaa kama pia protection usaidiana.
Kwa hiyo hiyo ni madhara kutooa.
Hiyo ni profit, hiyo ni umuhimu wa kuoa.
Tunasema madhara ya kuoa.
Madhara ya kutooa, hasa vijana wanakuwa wasteful. Anajua hakuna kitu anategemea, wanamtegemea.
Ndio.
Akipata ile yake kidogo anaweza tumia kwa mambo ya mihadarati, kutafuta wanawake nje, alafu hakui focused, ajui ni nini atafanya baadaye. Lakini sasa akiwa na familia nyuma, anajua lazima alishe ile familia, ni jamii ya baadaye. Unaona sana
Na kinachochangia vijana kutooa ni nini hasa?
majukumu hasa naona yeye tena aoe, aanze kuwa anategemewa, aanze kuwa na anangojewa jioni apatiane kitu, pesa nini. Sasa naona ni heri akae venye ako hivyo. Na wasichana pia ni wengi, labda ni kutangatanga na wasichana huku na huku, anaona hiyo starehe itaisha akioa.
Kwa hiyo unawashauri nini ambaye kwamba vijana ambaye kwamba hawajaoa?
Inatakana waoe ndio wapate kujukumika kwa maisha.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kuna wengine hapa tunaweza kuzungumza nao pia tusikie mawazo yao na ushauri. Kuna jamaa hapa na anaweka sawa pikipiki hapa. Mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani ndugu?
Mimi naitwa Eriko.
Samahani, naona kazi yako kusimamisha kidogo, naomba tuelimishe jamii kidogo. Madhara ya kutooa kwa vijana ni nini?
Madhara ya kutooa. Unajua kuna vijana wengi sasa wameogopa gharama ya kuoa, juu kama gharama ya nyumba, mahitaji ya kulea familia hiyo na vitu zingine tu mingi mingi.
Lakini vijana wanaogopa kuoa, lakini kijana huyu huyu ambaye hajaoa ana videmu, ana wapenzi kama 10 na wote anawagharamia, anawapa credit, anawatoa out. Sasa hapa inakaa vipi?
Kuna wao wako ndio, lakini anaona ndio anaweza date, lakini kuweka kwa nyumba kukalisha ndo ngumu sasa.
Sasa tofauti ya kudate kuwa na demu na tofauti ya kuwa na mke ni ipi? Kwa sababu demu pia unamgharamia na mke pia unamgharamia. Tofauti hapa iko wapi?
Unajua kudate si kama ule wa kuweka kwa nyumba. Ule wa kudate ule ni wa kumalizana shughuli zake anaondoka. Alafu huyu wa nyumba huyu ni ule mwenye anataka yani walee familia ile majukumu ya familia hivyo.
Kwa hiyo sasa unashauri nini vijana ambao kwamba hawajaoa?
Na washauri tu yani wakubali majukumu waoe.
Asante sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, bado tuna vijana wengine hapa tunaweza kuzungumza nao katika madhara ya kutooa. Mambo vipi?
Mzuri sana, uko fiti kabisa.
Uko fiti? Unaitwa nani kaka?
Mi naitwa Nutrio kwa majina hapa hivi, kama msee yote wananijua hivyo kwa media nini. So tukiongelea about story ya kuoa ama kutooa, ni kitu ya kwanza ni wasichana wataki kuoleka, unaona.
Ndio.
Basi most of wasichana wengi wako wengi wanataka relationship, wengi wataki kuoleka, ambapo kweli usema kweli, ukipata vijana wanataka kuoa, lakini wasichana wa kuoa ndio hawako.
Ndio.
Unaona?
Na pengine kinachosababisha mpaka wasichana wasitaki kuolewa ni nini?
Kenye inasababisha wasichana wasitaki kuolewa, tuseme tu ni hali ngumu ya maisha. Unaona? So vijana wengi unapata ukiweka msichana kwa nyumba, maybe unashinda vile unaweza lisha yeye. Sasa inabidi uko tu kuna date peke yake.
Sasa kwenye kudeti hapo, huyu msichana pia hahitaji au mgharamii chochote ama ni vipi?
Kwenye kudeti. Kudeti kama mimi naweza ongea kama sisi wenye hapa Busia, sisi tuna date wenyewe kwa wenyewe. So maybe gharama sio kubwa sana.
Hebu pengine nipe tathmini ya mtu ambaye kwamba hajaoa ana mpenzi au wanasema mademu na mtu ambaye kwamba ana mke, pengine kwa mademu atumia shilingi ngapi kwa siku?
So kwa madem, specific by the way unaweza tumia kama 800 Kwa siku kama huu ni dem yako anakuja, so kwa nyumba lazima utumie 800.
Kwa siku.
Lakini kama ni mke, mke ni mtu mwenye hiyo 800 ukiwa nayo unaweza mpa yeye mwenyewe ajipange na ingine aweke, itawasaidia mbeleni, ambapo mimi naweza advise vijana kuoa ni mzuri, unaona? Kuoa ni mzuri, bora umepata yule ambaye anataka kuishi na wewe, hiyo tu. Lakini ukitafuta mwenye unataka hautapata. Tafuta yule mwenye anakupenda, mwenye yeye anakupenda, wewe umpendi.
Vipi wewe umeoa?
Mimi nimeoa, niko na msichana, nimeishi naye karibu miaka 3 sasa hivi.
Ah, si kama umeoa umeenda kwa wazazi.
Kando na hapana, harusi hapana, lakini tumekaa naye kwa nyumba moja.
Sasa hiyo ni ndoa au ni ipi?
Hiyo tuseme relationship, lakini unajua kuoa pia inataka pesa, mtu wangu.
Sasa hiyo pesa na uko naye kwa nyumba, mbona sasa usiongee na huyu msichana mkaweza kukaa chini na akaongea na wazazi wake mkafanya mambo ya kuoana?
Hiyo ni si bado tuko tutafanya. Hiyo ni kitu iko kwa rati.
Una muda gani mpaka sasa hivi na huyu msichana?
Niko na karibu miaka 3.
Miaka 3 hujamuoa.
Yeah, sijamuoa.
Kinachosababisha usimuoe ni nini?
Si hali. Sasa huwezi enda huko mkono tupu. Lazima utafute pesa uende kama umejipanga.
Umejaribu kuongea na wazazi pengine
Wazazi wanajua, tunaongeanga nao. Maybe unaweza tuma hata kama ni ya macho ya nini, mzazi pia lazima kunywe soda, si ndio? Hiyo lakini kuoa rasmi bado.
Kwa hiyo unatarajia nini mpaka sasa hivi? Unatarajia kufunga naye ndoa lini?
Kwa saizi wacha tutie bidii kwanza kwa kazi. Siku hii Mungu atatupa kipaji ama pesa, tutaoa. Tutaoa rasmi sasa kwa umati.
Asante sana.
Ah, karibu.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tuko maeneo haya ya karibu na Huduma Center hapa, na tukielekea huku tunaelekea sokoni, soko Posta hapa, na hapa bila shaka nafikiri tumeweza kuzungumza na vijana hapa, mkasikia mawazo yao kwamba watu hawaoi kwa sababu gharama za maisha, lakini nimeuliza maswali kwamba mtu aoi, lakini cha ajabu ana mademu 10, ana mapenzi 10 au ana mapenzi 20, lakini wote anawahudumia, anawapa credit na outing. Je, kuoa na kuwa na mademu ipi ni nafuu? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, bado tuko mtaani na kuelimishana hapa madhara ya kutooa. Ni mimi wako Zamyl Alfarshi, tuungane nami katika kipindi chako FADHAKIR episode ya 10. Tunaendelea kueleza tupo mtaani hapa na kipindi ya FADHAKIR episode ya 10 na kwamba ni mtaani na madhara ya vijana kutooa. Tunaye shekhe hapa, tunataka tuambie jina lake na pia atueleza katika madhara ya vijana kutooa ni yapi. Asalamu alaykum wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako bro?
Niko salama, nashukuru.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Amir.
Mkazi wapi? Unaishi wapi?
Naishi High Rock hapa Busia.
Pengine ndio kipindi chetu hapa ni FADHAKIR episode ya 10 na mtaani, madhara ya vijana kutooa. Je, vijana kwa sababu gani madhara ya kutooa kwa vijana ni yapi?
Kutoa.
Yaani madhara ya vijana kuoa, wale vijana ambao kwamba hawaoi, je, wanapata effect gani? Effect gani kwa vijana ambao hawajaoa?
Hao vijana wenye hawataki kuoa, madhara yao yenye wanapata ni kwamba anaweza akajipata kama anafanya masturbation, na masturbation ni ile yenye inaumiza moto mwili na inakuletea shida mingi sana katika maisha yako. Alafu ukioa pia inakukinga sana kwa kujitenga kupata shida kwamba ati kijana fulani amepata, labda amepatikana na mtoto wa shule, labda umepatikana na bibi ya mtu. Ukioa unakuwa kijana mwema sana na nashuku ndio hiyo.
Pengine ni kitu gani ambacho kwamba inapelekea mpaka vijana wasioe? Kitu gani hasa inasababisha vijana kuwa wagumu wa kuoa?
Kenye inasababisha vijana kuwa wagumu kuoa, sometime inakuwa maisha magumu, alafu wengi wao wanalia kwamba ni hali ndio ngumu, lakini sasa hali ni ngumu, na akikutana na msichana pale akimwomba shilingi 1,000 anamupa katika kufanya mambo ya zinaa. Lakini sasa Nashuku ukioa hiyo madhara yote unajiepusha nayo.
Wewe unawashauri, una advice nini vijana ambao kwamba hawataki kuoa mpaka sasa hivi lakini wana uwezo wa kuoa?
Na advice kijana mwenye ana uwezo wa kuoa na hajaoa, na advice aoe, kwa sababu ukijipanga maisha mapema mbeleni maisha yake inakuwa mepesi, lakini ukisema bado najitayarisha kujipanga, baadaye maisha yako inakuwa magumu.
Asante sana.
Haya, nashukuru.
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, huyo ni kijana ambaye kwamba akitueleza madhara ya vijana kutooa, akisema kwamba kwanza, chanzo kabisa unaweza ukasababisha kuwa na masturbation, na masturbation kwa Kiswahili tunasema punyeto, na pia unaweza ukasababishiwa kesi, mara umeshika kuku, mara umeshika bata. Tunawashauriwa vijana waweze kuoa ili kuepukana na mambo haya ambayo kwamba yapo katika jamii. Mimi wako Zamyl Farshi, tunaingia sokoni hivi kukutana na wengine kuweza kuzungumza nao.
الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه.
Ya Imani, na tukiwa hapa sokoni, hii soko inaitwa sio soko Posta kama sijakosea, na tuko maeneo ya sokoni hapa kuzungumza pia na wamama, na tumeweza kuzungumza na bodaboda na vijana, lakini leo hapa tuko na wamama. FADHAKIR episode ya 10, madhara ya vijana kutooa. Habari yako mama?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Mbona uko mnyonge sana mama hivyo?
Niko mnyonge, nisijakula tangu juzi.
Tangu juzi?
Mm.
Na uko hai?
Eh.
Mbona hujakufa?
Niko karibu kufa.
Uko karibu kufa?
Mm.
Lakini usikufe.
Eh?
Usikufe. Sasa mama, unafanya shughuli gani sokoni?
Sokoni. Mimi nafanya tu shughuli ya kuuza fruits.
Fruits.
Eh.
Kwa hiyo fruits kama gani hivi?
Kama fruits, machunga, maembe, ndimu na waru hivyo.
Aha. Aha. Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Irene.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Busia.
Tuko na kipindi yetu hapa, vijana siku hizi hawataki kuoa. Kwa sababu gani vijana hawataki kuoa? Kama mama wewe hapo katika hili swala unaweza sema nini?
Uchumi imekuwa ngumu.
Uchumi.
Eh.
Aje vipi?
Uchumi ya pesa hakuna. Wa vijana wanaona kuoa uchumi imekuwa ngumu. Ruto amerudisha pesa kukua kidogo. Sasa kijana anaona kuoa, anaona ni shida. Ataoa bibi na mshinde masilaha kulinda.
Lakini sasa vijana pia wanasema wazazi pia wanachangia vijana hawataki kuoa kwa sababu kijana akija kwa boma mnasema wanataka ng'ombe 10, ng'ombe 20. Hii pia inakaa vipi?
Hiyo naye lazima tu uoe mtoto ya wenyewe. Huwezi uoa bila kuoa, bila nini, bila kuoa. Si lazima utaleta ng'ombe.
Kwa hiyo sasa lakini sasa mahari mnaweka excess. Mtu kijana hana uwezo, ni bodaboda pengine au ni mjua kali, lakini mnampangia mahari pesa mingi. Sasa hiyo inachangia pia vijana kutooa ama ni vipi?
Ni sasa si, wacha nikwambie, si yeye mwenyewe ametaka huyo msichana. Na pengine alimdanganya ati nitakuoa na nitaleta hii, nitaleta hii. Sitabidi alete.
Sasa kwa sababu gani nyinyi wazazi mnaweka mahari kubwa kwa vijana?
Tujawawekea mahali kubwa. Hao wenyewe saa hii wanajiita majenzi wenye wako na pesa. Sasa lazima tuwawekee nini? Tuwawekee hiyo juu.
Na effect ya kijana ambaye hajaoa anapata effect gani?
Mwenye hajaoa.
Ndio.
So unaona bila na nini anakuwa mwizi. Kwa maana hajaoa, ana bibi, anafanya usharati nje, ana bibi kwa nyumba.
Kwa hiyo unawashauri nini vijana ambao kwamba hawajaoa?
Nashauri waoe tu. Wasichana pia wako wengi.
Wako wengi. Na wasichana unawashauri nini ambao wasichana ambao hawajaolewa unawashauri nini?
Wasichana nashauri waoleke.
Waoleke. Lakini sasa vijana siku hizi wanapenda come we stay. Kwa sababu wanapenda come we stay, mbona wasioane? Nini inachangia come we stay?
Wanapenda ule wa kutoka na kuenda. Na sisi hatutaki hivyo.
Wanataka waoane.
Waoane waishi.
Maisha sasa hii imekuwa ngumu, wasaidiani.
Asante sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, huyo ni mama ambaye kwamba yuko maeneo ya soko Posta hapa akieleza kwamba vijana kwa sababu gani hawataki kuoa. Chanzo ni maisha kuwa magumu, lakini vijana wengi maisha yamekuwa magumu, lakini kijana ana mademu 10 na mademu 20 na kila weekend anawatoa out, na hiyo yote inasababisha watu ni uoga tu wa kutooa. Kwa hiyo tunashauriwa vijana msiogope kuoa, kwa sababu kuoa inakukinga na mambo mengi, ikiwemo mojawapo ya uwizi kama alivyosema mama yetu hapa, na pia kukulinda uchumi wako. Ni mimi wako Zamyl Alfarshi katika kipindi chako pia Zamyl TV Nuru ya Imani. Tunaingia sokoni ndani kabisa kuongea na mama wengine na Nuru ya Imani, kipindi chetu FADHAKIR episodi ya 10 mtaani na madhara ya vijana kutooa.
Mtazamaji wa Zamyl TV tubahatika kuongea na vijana wengine.
Tuna kijana hapa atatuelezea kwa sababu gani vijana hawataki kuoa. Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Omanyala Douglas.
Unaishi wapi?
Naishi Amerika, mji Amerika Ngoroma Ward.
Kwa sababu gani vijana hawataki kuoa?
Sababu gharama ya maisha imepanda juu, hali ni ngumu, alafu vijana sasa saizi hawataki kujituma, inabidi tu watu wanakataa kuoa.
Lakini kijana huyu huyu ambaye hataki kuoa lakini ana mademu 10 na wote anawahudumia. Sasa ni hapa inakaa vipi na maisha yamekuwa magumu?
Maisha ni magumu juu hawezi kaa naye miaka hizo, yeye anataka kutumia na atoke, lakini anaona ni gharama kuishi na mtu.
Pengine gharama ya demu na gharama ya bibi. Demu anatumia pesa ngapi kwa mwezi?
Sasa kama demo anaweza kuja Saturday, kila weekend Saturday mara moja atumie shilingi 1,000, na bibi kwa siku anatumia pesa ngapi?
Bibi sijajua ndio unaniambia.
Sasa ndio maana wanaangalia hivyo. Sasa akisanya kuanzia Monday to Friday amesanya, amepata hata elfu yake moja, anatumia kwa hiyo siku moja, anaenda. Halafu bibi naye anataka akule usubuhi, lunch, supper. Tomorrow pia breakfast, lunch, supper. Sasa wanaona ni gharama kufanya.
Lakini mojawapo ya hiyo, leo uko na demu huyu, kesho na demu huyu, huoni kama inasababisha pia magonjwa kuzidi?
Sasa kwa sasa hii majenzi wanaona magonjwa si hata issue.
Kwa hiyo ugonjwa sio issue.
Sio issue kwa majenzi wa saa hii. Lakini ile nyuma walikuwa wanaona ugonjwa ni kitu kingine sana, wanaepuka nayo, wanaiondokea. Lakini kwa sasa hii hata jenzi msichana anasema heri mimba kuliko nini ugonjwa.
Kwa hiyo bora mimba kuliko Kwa hiyo
ugonjwa. Sasa yani msichana naye anaona heri mimba kuliko ugonjwa, lakini mwanaume naye anaona heri ugonjwa kuliko mimba. Sababu kwa nini nasema hivyo?
Ndio.
Mwanaume anaogopa kulea. Anaondokea kulea. Umesikia?
Ndio.
Lakini ni heri akuwe tu na ugonjwa wake kwa mwili.
Kwa hiyo effect ya kijana ambaye kwamba hajaoa, effect.
Effect kuhusiana na mimi, bado nini miaka zinakwenda.
Naam. Ndio.
Alafu sasa unazidi kuzoeka. Wakati utafikiria kukuwa na jamii, utakuwa umezoeka.
Ndio.
Mtoto wako huko na miaka 45 na mtoto wako ako na first born ako na miaka 5.
Kwa hiyo unawashauri nini vijana ambao kwamba hawajaoa?
Wewe utasikia aje? Nashauri kila mwanaume ako na miaka 20 kama mimi hivi, inafaa tukuwe na familia.
Wewe umeoa?
Mimi nimeoa, niko na mke.
Bibi wangapi?
Niko na bibi mmoja.
Michepuko?
Mchepuko sina.
Kweli?
Sina. Mbele ya Mwenyezi Mungu mimi sina.
Una miaka mingapi katika ndoa?
Niko na miaka 5.
Miaka 5.
Katika ndoa.
Kwa hiyo unawashauri vijana waoe?
Waoe. Na niko na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja?
Yeah.
Miaka 5 mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Kwa sababu gani kwa mtoto mmoja miaka 5?
Sababu hatutaki kukimbiza hivi na hali ni ngumu. Sasa hujui kesho utapata aje hivyo.
Aha. Asante sana mheshimiwa.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, huyo ni kijana ambaye kwamba akielezea madhara ya vijana kutooa na washauri wa vijana waoe kwa sababu wanaweza kuepukana na mambo mengi ikiwemo pia mojawapo ubakaji wa wanyama. Tunafikiri tunaona vijana kushika kuku, ng'ombe, mbuzi. Hii yote ni kwa sababu vijana wanaogopa kuoa. Na pia ukisema kwamba maisha ni magumu, unaweza kuwa na mademu 10, 20 lakini wote unahudumia. Hii yote ni kuogopa kuoa. Na pia ukioa unaweza ukafaidika na mengi kwa sababu bibi anakuwa ni mshauri wako na pia ni mtu ambaye kwamba atakuwa anakutoa stress ukitoka kazini umekosa, bibi anakuwa anakuweza kushauri na pia kupea nasaha. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni mimi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Tunaingia sokoni huko mwisho kuweza kuzungumza na wengine ambao kwamba ni waoga, moja wapo waoga kuzungumza ni wamama, lakini tutawapata
الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعاني.
Mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tukiwa maeneo ya sokoni hapa soko Posta Busia County, na tukiwa na mama wetu hapa ataweza kutuzungumzia madhara ya wa vijana ambao kwamba hawataki kuoa, na kipindi chetu FADHAKIR episodi ya 10. Habari yako mama?
Nzuri, habari.
Salama mzima.
Kabisa.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Asha Mariga.
Asha Mariga. Wewe ni mwenzetu?
Eh, waalaikum salam.
Asalamu alaikum. Sasa mama, tuna kipindi chetu vijana hawataki kuoa, na vijana wanasema kwamba ni wasichana hawataki kuoleka. Sasa kwa wewe, kwa utafiti wako kama mama, ni kina nani hapa hawataki kuoa au ni vijana hawataki kuoleka?
Ni vijana ndio hawataki kuoa, wanaogopa majukumu.
Kwa sababu gani? Kama yapi?
Si majukumu tu ya nyumba, kwanza hawataki kufanya kazi. Eh. Saa hii wameachia wamama mizigo, wamama ndio wanashughulika na watoto, sio school fees, sio rent, kazi yote wa vijana saa hii wameogopa majukumu.
Na ni kwa sababu gani vijana inapelekea kuogopa majukumu? Ni wazazi pia mahari kuwa mingi au ni vipi?
Na saa hii mahari iko kweli? Saa hii mahari hakuna, bora tu wakae vizuri.
Mahari hakuna.
Ah, wachache wanatoa mahari.
Na pengine kwa kijana ambaye kwamba hajaoa, effect ambayo kwamba kijana hajaoa ni effect, anapata effect gani?
Effect yenye anapata
Madhara ya kijana ambaye kwamba hajaoa, madhara yake. Ana uwezo wa kuoa lakini hataki kuoa, madhara yake anapata madhara gani?
si kujiingiza kwa ulevi, vikundi vyenye havifai, hivyo.
Kwa hiyo unawashauri nini vijana ambao kwamba hawajaoa?
Ni wajitume tu wafanye kazi na waoe, wakae na bibi. Bibi ndio boma.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, huyo ni mama yetu ambaye kwamba akieleza kwamba vijana hawataki kuoa kwa sababu wanaogopa majukumu, na haya majukumu wamewachia wamama, kwamba mama school fees ni yeye, rent ni yeye, mizigo yote ni kwa mama. Vijana tunashauriwa kuweza kuwa majukumu yetu ili ndoa yetu iweze kudumu, na pia vijana msiogope kuoa kwa sababu amesema kwamba mahari siku hizi hakuna. Kwa hiyo tufanye halahala pia tuweze kupata wake, na wale ambao kwamba hawajaoa basi tuweze kufanya kuwahimiza waweze kuoa, kwa sababu bila ndoa wewe sio mwanamume, utakuwa wewe ni kijana tu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, mimi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani.
الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه.
Maeneo ya sokoni hapa, maeneo ya jua kali, na tuna kijana ndugu yetu hapa ambaye kwamba vijana kwa sababu gani hawataki kuoa. Tutasikia mawazo na maoni kupitia kwa vijana wenyewe wakiwa maeneo haya. Mambo vipi?
Mambo poa mzee.
Mzima?
Niko poa.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Wakwetu.
Wakwetu.
Ya.
Sasa kwa sababu gani vijana hawataki kuoa?
Sababu vijana kutokuoa kulingana na mahali vile iko Kenya, vijana hatuna ajira, vijana hatuna lolote. Wanatamani wakuwe na familia, lakini vijana wanaogopa atachukua msichana mtu kwa nyumba kule ndani akae njaa. Number one, chochote yenye anaweza amuka enda afanye hakuna.
Ndio.
Ile pikipiki vijana wamejaa, au wengine wenye hawana kazi wamebaki hawana.
Ndio. Hawana.
Wengi kama hapa mjini unaweza pata ile kulipa landlord rent balaa, utaishi na msichana mtu nje.
Ndio.
So unapata kijana anaamua kukaa jeshi, akipata best alale huku abangaize hivyo kwenye klabu anaweza lala bila deni ya mtu ati mtu anataka kukula.
Sawa. Lakini kijana huyu anaogopa kuoa, lakini ana mademu 10, ana mademu 20 na wote anawahonga. Hapa inakuwa vipi?
Kuwahonga wahongi. Sasa hivi hawa mademu hawahongwi, mademu wanapigizwa tu, lakini hao pia ni wengi, si ati vijana ndio Mob, yeah.
Ndio.
So mademu wanaingia box, wanafikiria huyu jamaa labda anaweza akakuwa mtu wa muhimu mbele yake.
Ndio.
Baadaye kusukuma naye kusukuma naye, utapata hata demu ndiye anasaidia huyu jamaa hata kukula sometime, because demu anajituma kufanya kazi yote.
Aha. Ndio.
Demu anajituma afanye kazi hoteli alipwe 100, jioni ako na kakitu.
Ndio. Ndio.
Kijana kama mimi siwezi nituma hoteli ya mtu nioshe vyombo nilipwe 100.
Ndio.
Unaona? So unapata mademu wanajituma kwa kazi zingine kenye kijana hizi jituma.
Ndio. Kutuma.
Amerudi nyumba, unapata hata ule kijana ndiye anaishi kwa ile nyumba sasa.
Aha.
Unaona?
Sawa sawa. Na vipi ni kuhusu vijana ambao kwamba hawataki kuoa? Je, unawashauri nini?
Vijana, hata mimi siwezi penda kama mimi ndio niko na familia, lakini siwezi penda kijana mwenzangu aoe leo, bibi ameenda kesho, ameoa kesho, bibi ameenda.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mwaka ameoa mara tatu mara hii. Hata mimi naweza mwambia asioe, afadhali akae hivyo kuliko asabuliwa kwa na wanawake kadhaa, na ile hali apende waende, na ile hali ya mfuko na maisha.
Ndio. Ndio.
Sisi vijana tunatafuta hata pesa ya kufanya biashara.
Biashara.
Biashara ni ngumu, hakuna loan inapenya upatiwe. Hata mkue group, mtaenda hapa na pale, youth ni wengi, mnaweza process hata hiyo loan ya youth mnataka, si ndio?
Ndio.
Itafika kiwango ya kufikia pesa, mnaambiwa tunataka security loan.
Ndio.
Security utadaiwa kitu kama logbook ama title deed.
Ndio. Ndio.
Kijana kama mimi sina shamba, sina title deed hata ya pikipiki sina.
Ndio. Ndio.
Hiyo loan inabaki imekwama.
Imekwama.
So unapata kijana anajituma kufanya vitu yote, kama ana ulevi, hii maandamano inafanyika, vijana wanaenda sababu hakuna kitu ya kufanya. Lakini ikinipata niko busy kwa duka yangu nafanya biashara zangu, hakuna vile nitaenda kukimbizana na askari kwa barabara na niko na kitu ya kufa.
Ndio. Kufanya.
So unapata three quarter watu ni maidle.
Ndio.
Mtu amelala kwa street, mwingine ameamuka anazunguka tu, hakuna cha kufa.
Kufanya.
So kelele ikitokea, anaona basi hapa siku imeingi.
Ndio.
Ata
Lakini pengine effect ya kijana ambaye hajaoa anapata effect gani? Madhara gani kijana ambaye hajaoa?
Kijana ambaye hajaoa, riski yake ni rahisi atumbukie kwenye magonjwa because kama ni wale wanatumia zile vitu, ataenda kule kwenye base, atapata ule mama mjuaji mwenye mama pima, niseme hivyo hapo, kupigana box ni rahisi na ule mama pima, unapata na mtu anakusidi.
Ndio. Ndio. Pima. Ndio.
So danger ni huyo mtu ako rahisi kuathirika.
Kupata magonjwa. Aha.
Yeah.
Sasa kwa hiyo vijana kukosa kazi inachangiwa na nini? Ni serikali au ni vijana wanakuwa wazembe?
Number one, hatuwezi laumu tu kila kitu serikali, because hata kabla hii serikali tuseme yenye iko, vijana wamekuwa na hiyo hali.
Ndio. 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 Hali.
Ndio vijana sasa Kenya wengi wamesoma. Naweza pata mtu anaendesha pikipiki ako na degree.
Ndio.
Mwingine anaendesha bodaboda, anaweza baiskeli ako na degree. So mtu anaangalia elimu yake inamchanganya. Kwenye amesoma akafikia na vitu yenye anafanya
Ndio. Inamchanganya.
inamchanganya. Lakini hatuwezi laumu tu ati serikali. Vijana pia tujitume, lakini pia serikali ijua vijana wanajituma kwa njia gani. Siwezi jituma biashara na sina capital.
Ni sawa sawa.
Hapo vijana waangaliwe.
Ndio.
Kama ni loan waache kuweka masharti mingi. Utaitisha kijana hiyo logbook ile nimesema, hana lolote la kukupea, amekwama hapo hivyo. Amepata ile pikipiki ya mtu leo ameendesha, kesho hajalipa, amechukuliwa, imebaki hapo hivyo. So vijana wanajituma, lakini hali ya vijana kusurvive ni ngumu.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, huyu ni kijana ambaye kwamba akitueleza kwamba vijana wamekosa maisha yamekuwa magumu, na pia mojawapo ya kutooa vijana ni kwamba maisha yamekuwa juu kabisa na kukosa kazi. Ni vijana wamesoma lakini hawana kazi, na pia masuala ya loan pia tunaushauriwa wale wanatoa loan tuache kuweka masharti mengi. Leo nampa kijana aweke logbook, aweke title deed na hana shamba na hana pikipiki, wategemea huyu kijana mwisho wa siku anakuwa mwizi na mwisho wa siku mnamuua, kwa sababu mtakuwa mmeua nguvu jamii ya serikali. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, wale ambao kwamba hawajaoa tunashauriwa kuweza kufanya kila juhudi na kila jitihada tuweze kuoa. Pengine tumuulize ana la mwisho kutushauri.
Saidi hapo vijana wanajituma, sio hawajitumi, wanajituma, lakini unajituma dakika ya mwisho napiga ukuta, hakuna mahali la penya. Okay, ukienda pale kama kijana ulisie mtu hivi unaweza pata kibarua. Mkienda youth combine, ni mimi ni mdemu, huyu ni kijana, utapata demu atachukuliwa kwa ile kibarua. Dem number one, yule kijana ataambiwa wewe Sababu gani mimi niulize hivyo na anauliza ni sababu gani mademu ana chance mingi ya kupenya kila kona, hata kwenye ofisi nafasi mingi mademu wanapenya.
Number one.
Ni sababu gani vijana maboys hawasipenye pia wapate vibarua? Swali kama hilo. Hapo ukiangalia saa hii nafasi mingi mingi tu ni mademu, ha? Na sisi wote ni vijana youth, si ndio? Ndio napata ni rahisi kijana aishi kwa nyumba ya demu. Demu ako na chance ya kupata kibarua mahali.
Kwa hiyo vijana sasa hivi rahisi kuoleka.
Ni rahisi kukaa huko.
Sawa sawa.
Ni rahisi.
Asante sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, hayo ni ushauri na maoni, tukiwa mtaani maeneo ya sokoni hapa soko Posta, maeneo ya jua kali, wakitengeneza masanduku. Nafikiri cameraman unaweza piga huko ukiangalia maeneo jiko, sanduku, mambo yote ukitaka masuala ya jua kali unaweza ukafika hapa na ukatengenezewa jiko, kabati, mambo mengi hapa wanatengeneza vijana. Na tunaomba watu ambao kwamba wanatazama TV hii muweze kuwashika mikono vijana kama hawa, kwa sababu mwisho wa siku msiwashika mikono hawa wataingia kwenye masuala ya uhalifu, lakini vijana hawa wameamua kutumia nguvu zao wenyewe kujitafuta riziki ili kuweza kuwahudumia familia yao. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, mimi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, na cameraman Muzammil Saidi hapo nyuma usukani. Sina la ziada, nikutakie maisha mema na mtazamo mwema katika vipindi vijazo.